Karibu tuangazie kwenye makala yetu fupi kuelekea kwenye timu ya Simba Queens. Watu wengi wamekuwa wakiona changamoto ama kukimbia kuwekeza kwenye soka la wanawake, lakini sasa anapatikana Fatema Dewji ambaye amejiwekeza kwenye timu ya Simba Queens na yeye kwa hivi sasa ndiye mlezi wa timu ya Simba Queens. Najua watu wengi wangetamani kujua Fatma kwenye soka watu wengi wanasema Fatma ametoka wapi? Maneno mengi yamekuwa yakisemwa na wengine kufika hatua wanasema sasa Simba imekuwa ni ya familia ya Dewji. Hebu pengine labda kwa ufupi kuwaeleza historia yako kwa ufupi, wewe ni nani katika soka?
Mimi kwanza, unajua ni kwenye damu yetu Simba. Kutoka nilikuwa mdogo, unajua kwanza Azim Dewji, afu Kasim, kakangu Mo, wote tunapenda Simba sana. Na pia unajua kabla ya kuwa mlenzi utaweza kuona katika mtandao yangu I'm always nipo katika michezo, naenda naangalia, napenda sana soka. Na napenda kwa sababu mimi pia mchezaji wa gofu. Najua changamoto ya wanawake katika michezo. Najua wanaopata matatizo makubwa sana kwa sababu sisi wanawake kwanza, wanahabari hawapendi kutuonyesha katika nini, katika news. Ndio maana nilihisi ni responsibility yangu kuja katika kuwa mlenzi wa Simba Queens. Na pia mimi ni mkurugenzi wa masoko na experience nyingi kutengeneza chapa ya Mo. Mimi ndio nilitengeneza chapa ya Mo, na nilijua ni muhimu sana kutengeneza jina ya Simba Queens ijulikane, kwa sababu kabla nimefika watu hawajui Simba Queens nini, na ni muhimu kubrand timu yetu vizuri ili watu wajue Simba Queens nani, wanafanya nini na wana uwezo gani. Na pia nimefanya kazi nyingi kuwasaidia wanawake kuendelea. Nimefanya interview nyingi sana na wanawake kujua changamoto yao, kujua story yao. Jo, hii kitu ni close to my heart.
Safi. Na pengine labda tuiangazie Simba ambayo umeingia kwenye Simba Queens. Ni kwamba ni mikakati gani ambayo kwa hivi sasa ambayo umekuja nayo kuweza kuleta mageuzi katika timu ya Simba Queens? Timu ziko nyingi sana kwenye ligi kuu ya soka kwa wanawake, lakini mikakati ambayo wewe umekuja nayo kuleta mageuzi.
Kwanza kukuza jina la timu. Unajua mi kabla nimekuja watu hawajui Simba Queens nini, na mimi nataka watu wajue jina ya Simba Queens ijulikane nchini na duniani. Na pia na kuhakikisha wachezaji unajua wako vizuri, wako comfortable, afya yao, unajua pia kimapato na kiakili, kwa sababu unajua mimi mchezaji najua kwamba sio afya tu na sio mchezo tu, lakini kiakili lazima uwe sawa, na pia kupata wadhamini zaidi ili kama ikiwezekana.
Ukiangalia soka la wanawake limekuwa mpaka hapa ilipo, lakini kwa kwenda mbali unalionaje soka kwa soka hili la wanawake?
Unajua mimi ni mtu na ndoto kubwa sana. Watu wanasema kwamba ndoto zangu siku zingine ni kubwa sana, lakini hii ni positive attitude. Sio soka bali tu michezo kwa ujumla ina changamoto nyingi, lakini tutaanza kutoka kwa wasichana wenyewe na taasisi za chini, kwa mfano kwenye shule, na pia wanahabari watusaidie kama unafanya wewe. Na tunashukuru sana kwa sababu wanahabari hawapendi ku cover women's soccer, lakini kuonyesha michezo za soka ili watu wajue kwamba wanawake wanaweza kucheza. Takwimu zinaonyesha kwamba wanahabari wanaonyesha 10% tu kutangaza michezo ya wanawake. So lazima tu ziwe mabadiliko katika vitu hivi.
Tunaangazia makabila mbalimbali kwa maana ya kwamba kila makabila kumekuwepo na tamaduni mbalimbali, sawa, ambazo zinaweza kuwanyima fursa watoto wa kike kuweza kushiriki michezo mbalimbali ikiwa ni soka. Hii inakuletea ugumu gani na ni kwa kiwango gani?
Unajua mi wakati nilikuwa nafanya interview na wanawake na pia naongea na timu yangu, najua ya Simba, najua kwamba hawa wanawake stori zao wamepata changamoto nyingi sana kwa sababu ya utamaduni, kwa sababu watu wanasema michezo ya soka ni mchezo ya wanaume tu, kwa nini wanacheza?
Ya Simba. Wanawake.
Yeah, unajua so wakati inabadilika, lakini sasa sio kama miaka 20 nini iliyopita. Wasichana wengi wamesoma na wanajua kujitetea kwenye familia, na mimi nataka kuongeza kampeni za umuhimu wa michezo kwa wasichana, na pia ni muhimu kuwaelimisha wazazi. Unajua wazazi ni foundation, wale ndio lazima wajue kwamba vipi kuongea na watoto wao na umuhimu wasichana wao, kwa sababu ukimwambia mtoto wao uwezi, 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 kwa nini unacheza, unakata tamaa yake. Lakini kwa mfano babangu, mimi nimeanza kucheza gofu kutoka nilikuwa miaka 6. Siku moja nimeenda kwake namwambia, sikia, I'm a girl, nafanya nini? Mimi mwanamke siwezi kucheza hivi, nachoka mimi. Yeye akasema I don't care. Mwanamke, mwanaume, wewe utacheza kama kaka yako.
Kakako alikuwa anacheza golf.
Yeah, mimi na kaka wanne.
Okay.
Yeah. Na wote tunacheza sports. Lakini yeye akasema sikia, I don't, hii lazima ufanye. Na hii wakati ile nilikuwa nakasirika.
Ulikuwa upendi.
Hapana, kwa sababu nilikuwa mdogo, mimi nataka kucheza, nataka kwenda nje na rafiki zangu. Lakini sasa unajua ile faida imenileta kucheza golf. Nataka kumshukuru sana babangu na nataka wazazi wajue kwamba hujui ile umuhimu wa sports katika maisha ya watu.
Kwa hivi sasa tutarajie kwamba soka la wanawake linazidi kukua kila siku, lakini tutarajie mageuzi makubwa kwenye soka la wanawake kwa baada ya muda gani hivi?
Inategemea na nguvu ya wasichana wote, sio mimi peke yangu. Pia na vyombo vya habari vinatoa support ya kiasi gani, shirikisho ya soka ya wanawake, pia mashabiki wengi. Unajua mashabiki wanaenda wanataka kuangalia tu soka ya wanaume. Na lazima na soka la wanaume ni jukumu letu kuwavutia ili waangalie soka ya wanawake. Tukiungana sote basi itabadilika mapema, lakini lazima tufanye kazi pamoja wote sisi, na polepole mabadiliko haiwezi kuwa in one night, lakini polepole tutaona mabadiliko.
Vikwazo gani Fatma ambavyo unakutana navyo katika safari yako hasa tangu umejikita kuwa na hii Simba Queens, kwa maana ya kujikita kwenye soka la wanawake?
Mi sitaki kusema kama kufikiria vikwazo, lakini ningependa kusema kuna changamoto. Changamoto kubwa niliyonayo ni namna ya kuvuta mashabiki zaidi katika soka ya wanawake na kufanya Simba Queens kuwa brand ya kimataifa.
Kwa siku chache tangu umekabidhiwa kikosi cha timu ya Simba Queens, nini umekigundua kwenye kikosi chako au kwa timu ya Simba kwa ujumla?
Unajua wakati nilikuwa naenda kuangalia wanacheza vipi, wanawake wanaweza. Unajua mimi katika press conference nimesema kwamba wanacheza vizuri kuliko wanaume. Mimi nahisi hivi. Njo hii wanacheza na moyo na nia, na watu wanapenda sana soka wanawake. Michezo ina nafasi kubwa nchini. Kwa mfano mechi katika Yanga na Simba watu wengi wamefika na stadium, na pia nawashukuru watu wa Azam kwa sababu wamerusha live na kwenye mechi
Mechi ile ya dabi ya Simba na Yanga.
na Yanga Princess na Simba Queens. Na hii imeleta, unajua watu wameamka, wameanza kujua hawa wanawake kumbe wanajua kucheza.
Yes.
Na hii ni uanzo, unajua you are starting sasa.
Yeah, ni mwanzo sasa.
Yeah, na mwanzo kabisa, na naomba wanahabari watusaidie na vitu hivi Kabisa.
Tuweze kushirikiana kwa pamoja. Naam, tatizo kubwa la kwa maana ya timu za wanawake imekuwa ni ukosefu wa fedha, hilo liko wazi. Pengine unaionaje Simba? Simba yani utaweza kuwekeza fedha kwenye soka la wanawake kama ambavyo imekuwa kwenye timu ya wanaume? Sasa hivi tunaweza kusema kweli timu zote zinashiriki, lakini kwa kweli unapoizungumzia Simba kwa maana ya Simba ya wanaume unazungumzia next level, kwa maana Mo amewekeza pale, na wewe uko tayari kuwekeza kwa timu ya Simba Queens kiasi kile kama ambavyo
Mimi mwenyewe. Umeona mpaka hapa tulipo sio kwa bahati, ni kwa sababu ya Simba Club na inatumia tayari fedha kwa Simba Queens. Mimi najua kwa sababu nakaa kwenye kikao, najua kwamba wanatumia fedha.
Yes.
Wamefika hapa kwa sababu ya support ya Simba Sports Club. Wana kota zao, wamepewa sehemu ya mazoezi, wanapata chakula na mawazi na pia ni timu ya kwanza nchini kupata benchi la ufundi. Unajua mimi nimeenda kuangalia mechi moja, sitakuhitaji, lakini hata dokta hawana. Simba Queens tunafanya sana ili tuwa support wachezaji wetu. Ila kuongeza ni muhimu, maana inatia moyo na ari zaidi, na mimi tajaribu sana ili wapate support nyingi sana. Na unajua tunaongea fedha, lakini support sio ya fedha tu. Unajua katika wiki tatu nimefanya seminar nyingi sana nao, nimeongea nao na wachezaji, yeah.
Na wachezaji.
Nimewapa time nyingi kwa sababu mimi kama mchezaji wa golf najua kwamba akili ni muhimu kuliko yote. Kama wewe una focus yako na ukiwa support katika vitu hivi, katika seminar, katika vitu vya mental toughness, wanaweza kuenda mbali sana. So lazima tuwe na fedha, lakini pia tuwe na support ya vitu kama hivi.
Hapo hapo umezungumzia kwamba umekuwa ukizungumza nao na wanawake wanakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa bahati nzuri wanakutana na wewe mwenyewe ni mwanamke. Nini hasa ambacho wamekuwa wakikueleza hapa hapo? Nini ambacho wamekuwa wanakulilia wasaidie?
Support kwa mfano kwanza walikuwa wanasema kama unajua wametuachia, amna mtu anakuja kutuangalia mechi zetu. Sasa wakati wa derby mimi nimewambia kama Salama alikuwa pale, alafu pia Monalisa alikuwa pale, kwa sababu mimi nimeanza kuongea nao, nasema please, Ommy Dimpoz nimeonana naye, nimemwambia wewe mshabiki wa Simba, lakini na yeye amenipa support na kanipa promise kama ataanza kuwa support wanawake, lakini huwezi kuwalaumu kwa sababu hawajui.
Naam. Kwa nini unaishia kwa wanaume?
Sasa lazima mimi kazi yangu niwaelimishe pia kwamba tuna timu yetu. Unajua tusi yeah.
Tusiishie kwa wanaume, turudi na kwa wanawake kwa sababu zote ni Simba.
Kabisa. Na hivi pole pole ndio tutaleta mabadiliko katika timu.
Wachezaji wengi, Fatma, tumekuwa tukiona kwamba wanapenda mpira lakini kwenye swala la elimu wamekuwa kama wakidharau hivi. Labda tuangalie, wewe una mpango wowote wa kuweza kuwaendeleza wachezaji wako wa Simba Queens kwa wale ambao unaona kwamba wameacha kabisa elimu na wala wajishughulishi?
Sasa hii ni moja ya mambo tunayo tarajia kuweka kama mikakati ya maendeleo yao nje ya soka, ikiwa ni pamoja na kuwezesha kibiashara, kwa sababu umeona wakimaliza na soka, wakimaliza na, unajua ukiangalia uchezaji ya football ni huwezi kucheza miaka nyingi. It's a very short term. Kama uko una luck yoyote labda miaka 10, lakini afu mwili inaanza ku give up injuries nyingi, umeona?
Akili inataka lakini mwili hautaki.
Sasa akili mwili hautaki. Ndio lazima mimi kama mlezi lazima niangalie maisha yao baada yake, ndoto zao baada yake ziko vipi, isiishe tu on the pitch, off the pitch pia.
Ziko vipi?
Mimi nataka kuwapa seminar ya kijasiriamali, yeah, and entrepreneurship, yeah,
Ujasiriamali, yes, ili waweze kujiendeleza baadaye.
kabisa.
Pengine labda utueleze uzoefu wako katika uongozi kwenye swala la soka uko vipi?
Nimesema mimi ni mkurugenzi wa masoko wa miaka 10 sasa, nasimamia timu kubwa sana kama kiongozi. Nimejifunza nyingi sana. Nilikuwa mdogo nilikuja, lakini nimejifunza vitu vingi kwa sababu mimi napenda kujielimisha na nataka kujielimisha na kujua kwamba utaratibu ni vipi. Soka nafahamu kutoka kwenye familia yetu, ila michezo nimekuwa nayo kwa sababu nacheza golf professionally kuanza miaka 6. Mimi ni kijana, naamini kuna room na kuna room sana kuongeza zaidi ujuzi. Hakuna alozaliwa ready made. Unajua sisi wote kila siku tunajifunza, na mimi pia najifunza, na naomba kama kuna watu wana elimu katika vitu hivi, I'm ready and open to learn, kwa sababu unajua kama kuna nani mkurugenzi lazima awe na mind yake awe open. Kama wewe unajihisi unajua yote, huwezi kwenda mbali
Lazima uhitaji kupata watu wa kushirikiana nao, kila mtu anakuja na mawazo yake.
kabisa. Ndio kabisa. Yeah.
Katika majukumu yako ya ulezi wa Simba Queens, pengine Fatma, ungetamani kuiona Simba Queens yako inafikia wapi?
Kwanza kuchukua ubingwa tena, kwa sababu last year, yeah, mara nyingine, na kushinda Champions League kwa kileleni, obviously tunataka hii.
Kwa mara nyingine. Fatma, watu wengi wanatamani kuiona Simba ikitwaa ubingwa kwa mara nyingine na kwa mara nyingine, lakini kumbuke kwamba CAF kwa hivi sasa, shirikisho la soka barani Afrika, linakwenda kuanzisha mashindano ya wanawake, na ili uweze kufika kule lazima uwe bingwa wa ukanda wako. Sisi kama Tanzania tuko ukanda wa CECAFA kwa maana ya vyama vya Afrika Mashariki na Kati. Unaionaje Simba yako? Yaani wewe unataka uifanyeje iweze kutoa ubingwa wa CECAFA na baadaye kuweza kufikia kule CAF?
Naona polepole tunaweza kufika. Unajua tumeanza sio miaka nyingi sana. Soka ya wanawake ilianza naona miaka nyingi nyingi sasa, lakini sisi bado tupo young team na ndoto zetu ni kubwa sana, na nahisi mimi siku moja tutafika.
Unatamani kuiona kwamba wewe ukiwa bado kwenye mikono ya Simba Queens na timu unaweza kuifikisha CAF?
Mi nahisi tutaweza kwa sababu unajua katika wiki 3 na support sana, na nataka kuwahitaji Dr. Arnold na timu yetu wote hapa. Tunapata support nyingi sana mimi kutoka kwao, na nataka kuwashukuru sana kwa sababu unajua mimi nimefika hapa, labda vitu vingine sijajua, lakini najaribu kujielimisha sasa, na nahisi kwa sababu ile ndoto zangu ni kubwa yeah, inshallah.
Kutoka kwao. Unataka na zitimie. Inshallah kweli. Haya, wewe kitaalamu ni mtu wa masoko, si ndio? Unaitumiaje ile taaluma yako kuweza kuiwakilisha kwenye Simba Queens yako na kuweza kuongeza mapato kwenye soka la wanawake?
So kwa kukuza brand ya soka la wanawake nchini kwa kushirikiana na wizara kuhusika, na muhimu zaidi ni kuomba support toka media kama nyinyi, na tunaomba mtupe support yote, maana marketing haendi bila media. Na naona kwamba kwenye wiki 3 tumepata attention nyingi sana, kwa sababu kwa mfano tumemweka Monalisa kama spokesperson. Unajua vitu hivi ni vya masoko, lakini ni muhimu sana kwamba media tupate support kwao na kwako. Na naona pole pole inaanza kubadilika vitu, na basi mi na ndoto nyingi sana, na naomba utusaidie sisi ili tu reach malengo yetu.
Muweze kufika kwenye malengo. Fatma, labda utuambie, wewe umeshaingia ni muda mchache, watu wengi hawataki kuingiza fedha zao kwenye soka la wanawake, wewe umethubutu kuingia. Ni jicho gani ambalo umeliona kwamba kwa nini watu hawataki kuelekeza huko?
Watu wataki kuingia kwa sababu number one, unajua tumeongea culture. Watu wanaona soka ya wanawake haina maana.
Na hii ipo kwenye mawazo ya wengi.
Kwenye mawazo ya wengi.
Kitu ingine, fedha. Soka ya wanawake, ya wanaume inaleta hela, soka ya wanawake haileti hela. Lakini mimi already katika unajua akili yangu na strategy nyingi sana kwamba ukikuwa na match na ukiwaambia watu hata walipe 1,000 2,000 waje wakaangalie soka ya wanawake, italeta fedha.
Akili yako.
Umeona? So lazima sisi wote pamoja tufanye kazi pamoja ili tulete ile limelight katika soka ya wanawake. Unajua, kama kwa mfano nimesema ukifungua gazeti unaona tu soka ya wanaume, wanaume, wanaume.
Wanaume, wanaume, wanaume.
Sasa wewe niambia, kama katika saikolojia, kama hata mtu anakunywa chai nje na anaangalia gazeti, si atasema ah, basi tu hii soka ya wanawake nini? Kwa sababu washabiki wapo, lakini wanajua tu, na huwezi kusema kwamba huwezi kuwalaumu kwa sababu hawajui.
Kila kitu ni matangazo.
Tutoe kwenye tangazo. Watu kama mimi lazima tuje tuweke time yetu, tuweke effort yetu. Unajua, kwa sababu mimi na saying moja, kama ukimsaidia mwanaume anaweza kusaidia familia yake, mwanamke anasaidia nchi. Umeona, ana watoto, hata uchumi itaenda juu. So ni lazima sana tufanye kazi pamoja na tuboreshe.
Niungane na Fatma mtazamaji wetu kwamba kila kitu kinahitaji matangazo. Na laumu sana kwetu sisi vyombo vya habari, na nikubali hilo swala kwamba kama sisi tukiwa kipaumbele kuzipromote hizi timu zetu za wanawake, basi kila mtu atajua kwamba soka la wanawake limekuwa. Look, mfano mzuri ni sisi wenyewe Azam TV. Mambo ya ngumi kwa maana ya vitasa, hakuna mtu alikuwa kwa sasa anazungumzia mambo ya vitasa, lakini baada ya Azam kila siku anazungumzia vitasa, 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 vitasa. Sasa zimekuwa, si ndio? Hata wewe mwenyewe unavutiwa kuangalia ngumi.
Nataka kushukuru Azam TV na nimesema kwa sababu ni station ya kwanza imekuja na imefilm derby. Imekuja na derby ya Simba Queens na Yanga Princess.
Dabi ya Simba Queens pamoja na Yanga Queens ya.
So nataka kuwashukuru kwa sababu unajua una set the example kwa wanahabari wengine. So nakushukuru sana na asante, na tuendelee kufanya vitu kama hivi.
Kwa niaba ya kampuni ya Azam Media sisi tukushukuru sana Fatma, na hili ni deni kwa maana ya kwamba mtu akikushukuru basi unahitaji kuongeza bidii zaidi. Nasi naamini chini ya CEO wetu Dastan Tido Mhando tutaongeza bidii zaidi na tutazidi kufanya mambo yaliyo mazuri zaidi. Inshallah, basi niamini kwamba sisi sote kwa pamoja tukishirikiana, tukienda na kauli ya Fatema Dewji ambaye ni mlezi wa timu ya Simba Queens kwamba tukiwekeza matangazo na watu wote tukaongea lugha moja kuhusu soka la wanawake, hakika soka litapanda. Huyu alikuwa kama ambavyo nimekueleza ni mlezi wa timu ya Simba Queens ambaye ameamua kujitolea na kuweza kuwekeza mafanikio na kuona kwamba soka la wanawake linakuwa. Msingi mzuri wa timu za taifa, si kwa wanaume si kwa wanawake, yanatokea katika vilabu, katika mchezo wote ule. Vilabu vikiwa vinafanya vizuri, basi tunapata hata wachezaji wazuri. Basi mimi nikushukuru na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuatia. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira.